Jamani, bando linaendelea kuongezwa, lakini kubwa wanaume wana neno, kwa sababu wanasema nyie Mamamia mnazungumza nyie kama wanawake, lakini si wanaume na sisi tuna mtazamo wetu tofauti.
Mhm.
Elia Liakuna anasema mwanamke akikuzidi kipato maadili yanapungua kwa kasi, dharau, kejeli, matusi na majibizano ya hovyo huwa yanakuwa na maamuzi yao ya kipekee, sio yanayolenga misingi ya familia.
Umeona kazi, umeona kazi.
Tofauti kabisa na wanaume wengi wana pesa, lakini hata familia zao ziko kwenye ubora wa hali ya juu.
Mm.
Simon Simenya anasema mwanaume, ni kweli wanaume tunakosa sana amani kwa sababu wanawake wanaojiweza huwa wanajisikia sana na kuwa jehuri sana. Anatokea Kibamba hospitali.
Basi Lisa, unazisikia hizo comments eh?
Simon Simenya.
Nawasikia.
Mwanamke akikuzidi kipato anataka yeye awe juu, ukizingatia kuna baadhi ya sehemu mwanamke lazima awe chini. Akiwa na change za kutosha kiburi kinamjaa. Ndio maana wanaume hatupendi mwanamke akuzidi kipato. Si kipato tu, hadi elimu ni shida mwanamke akikuzidi. Max Bongazi anasema tatizo lenu dharau na jeuri.
Hapo sasa.
Heshima kunakuwa hakuna ndani ya nyumba. Hilo ndo tatizo kubwa. Lakini Neikeni Kuchi anasema madamu pana upendo, sioni kama pana mwenzangu hichi Kiswahili chako mbona kigumu. Kijiti Msengi kutoka Singapore ya Singida, mwanamke akikuzidi elimu wenyewe anajiita wasomi, pesa anajiita mane. Sasa wewe mwanaume ukubali yeye anavyotaka, inawezekanaje?
Mm.
Mm.
Lakini Msouth Flavor anasema kifupi ni kweli, lakini pia kwa asilimia chache sana wanaume ndo wanakuwa huru kwenye mahusiano ya aina hiyo, lakini kwa kiwango kikubwa wanaume tunaogopa sana hata kutongoza wadada wanaojiweza kwa kuhofia kwamba sitakuwa huru kama mwanamke kama mwanaume kwa sababu kipato kinatofautiana.
Mm. Umeona hiyo kazi?
Lakini fundi Samuel Mwita, mwanaume kwa asili hakuumbwa kutawaliwa wala kufokewa. Wanawake wakiwa na kipato kikubwa anataka amtawale mume. Ndoa ya amani, mume awe na kipato kikubwa kumzidi mke. Hizi ni baadhi tu, lakini nina comments
Mm.
Hapana.
nyingi.
Ambacho of course mi napenda wanavyozungumza sababu huo ndio ukweli. Sasa tukubaliane sisi wote
Wanawasilisha uhalisia.
Mm.
kama vinara hapa tu.
Kabla hatujakubaliana, naomba nisipiteze upande wa huku pia.
Okay.
Huyu anasema baadhi ya wanawake wanaamini kuwa akiolewa akiwa mtupu bila kuwa na shughuli yoyote ya kumuingizia kipato mwanaume atamnyanyasa. Ni mtazamo mzuri, ila wengi wao wanakuwa na jeuri kwa kuwa anajua mwanaume akimzingua kidogo tu ana sehemu ya kujishikisha na maisha yakaendelea. Mfano, aliwahi kumchumbia binti mmoja wa Kichaga, wanapendana sana, lakini alichelewa kufanya maamuzi ya haraka na kila alipomtaka waanze maisha alimwambia ampe muda kidogo aweke mambo yake sawa. Sijui mambo gani, lakini naamini ndio hiyo hiyo hofu ya kwenda kuishi na mwanaume bila kuwa na mbadala wa kipato. Huyu anaitwa Godwin Mrina kutoka Sinza. Huyu anasema dada kaongea kitu chema sana jamani, unapomsapoti mwenza wako ni vizuri, hata naye anapata moyo zaidi wa kufanya kazi kwa juhudi. Anaitwa Irene kutoka Kigamboni. Huyu mwingine anasema si kila mwanamke anasema si kila wanawake wanakuwa na kipato kikubwa wakawadharau waume zao. Kuna wanawake wanakuambia hawana kipato kikubwa cha kuwazidi waume zao, lakini bado ni kero kwa waume zao. Hebu jiulize hapo, siku atamzidi mwenzake itakuwaje? Kuna ambao nawaona wana kipato kidogo, lakini nakwambia utasikia akimwambia mmewe kwamba mimi naweza kujimiliki, naweza kuishi bila wewe. Hangali hapo mwanaume hajafanya baya, shida tu hataki kumtii na kumheshimu mumewe.
Mhm, mhm.
Kiukweli kuna siku mtakaa na kuanza kuwatetea wanaume kwa sababu si kwa manyanyaso haya tunayoyaishi. Dada zanguni, wanawake hawataki kukutii wala kutuheshimu kama maandiko yalivyoelekeza, wanataka kukaa kichwani kwetu.
Ui.
Wanaume tuna kazi kweli kweli, na tusijidanganye eti ukimpata mwenye kipato cha chini ndiye atakaye kutii. Hapana, unaweza kumpata mwenye kipato kikubwa na akakutii na kukuheshimu kama mume, na mwenye kipato
Ndio.
Mm.
Sawa kabisa.
kidogo asikutii.
Mm.
Naomba nizisome tatu tu za mwisho japo ziko nyingi.
Kaongea vyema. Sawa.
Anasema ipo hivi, mwanamke alishaharibiwa na wazazi, anaambiwa soma sana usije kunyanyasika, wasije wanaume wakakunyanyasa. Sijaji anasema sasa kuja kuolewa kichwani mwake anasema haya, nimeshindwa kuelewa mwandiko, naomba niache kama ilivyo. Tumaini Kawiche Kilombero Simanjiro Manyara anasema hofu kwa mwanaume hutokana na mila desturi zilizopo kwa baadhi ya makabila, haswa rafiki zake wa Masai. Anasema hawapendi kabisa mwanamke kuwa na kipato chochote, hata kuku, yani hatakiwi kumiliki.
Mm.
Na Joshua kutoka Bukoba anasema yeye kama mwanamke, anasema mimi kama mwanamke sitaki wala sitarajii itokee mbeleni nikawa naye na kipato kikubwa.
Ndio.
Siwezi kuwa na wivu wowote kwa sababu najua wana matumizi mengi na matumizi mabovu ya pesa. Kwanza siwezi kumuomba mtaji. Ukishamtegemea mwanamke, we mwanaume so sio mtafutaji. Ndio maana wanaume tuliumbwa kutafuta. Anasema sitomsapoti mwanamke hata siku moja, Mungu nisaidie.
Mm.
Huyu tamkumbuka pia. Unamkumbuka huyu?
Nakumbuka ya, nimemkumbuka, si ndio huyu alisema anawachukia wanawake eh?
Yes. Ni huyu huyu.
Ndo yeye huyo.
Yeah.
Ni yeye.
Yeah. Kwa hiyo napata
Atakuwa labda kuna mahali alitendwa si kitu ambacho sio
Ana
itakuwa
sawa.
mtazamo huyo naye.
lazima lazima.
Yeah.
Lakini
Mimi moja kati ya hofu ukiniuliza, labda Rita, una hofu gani?
Kwenye ikitokea unataka kuolewa, hofu nilionayo moja kubwa, na hii nitamwambia wewe mwenzi wangu kabla hata ya kufunga ndoa, asije akaniua.
Ndio.
Yani kuniua mimi, yani lile kusudi la Mungu lililokuwa ndani yangu.
Kwa namna gani?
Exactly.
Yeah, kwa sababu I am not ready for that. It's better you stay single for life kulikoni ile identity yako hatukuoni, we uko pale unatawaliwa, no say no what. Kwa kweli I cannot.
Unajua nikwambie kitu Rita, kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Kila mtu kwanza, Mungu hakupi mtu perfect, eh?
Ni kweli.
Yeah.
Ndio maana nasemaga mimi siku zote Mungu hakuwahi kutuumbia maisha marahisi, lakini alisema atatupa njia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukianzia hapo, kuna kitu ambacho kwamba uelewe kabisa kwamba hauna malaika, hauishi na malaika.
Sawa sawa.
Kuna ups and downs. Kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana karakta zake. Unajua umekutana let's say na mtu ana miaka zaidi ya 20 labda, ametoka familia tofauti na huku. Kikubwa kwenye mahusiano, embrace kile ambacho mwenzako anacho.
Yeah.
Unleash ile extra talent ya mwenzi wako. Ana kitu fulani, usikikandamize, tafuta njia ya kuweza kukikuza. You never know, ndo njia pia ambayo itakupeleka wewe sehemu fulani.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa mfano, huwa
Rudia tena hiyo sauti hapo vizuri waelewe. Unajua ni wengi, unajua kuna watu wengi wameolewa wakitegemea wenza wao watakuwa ni msaada kufika kwenye hiyo safari, kitu ambacho Rita amezungumza kwamba hataki amuue, yani amuue kitaaluma, amuue kifani.
amue.
Lakini kuna mwingine sasa akishaolewa ndo mnamsahau, akishaoa ndo mnamsahau.
Mnamsahau. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo yani ukisha kuwa na mtu, jitahidi utafute kitu gani ambacho labda yule mtu hajaweza hata kukionyesha yeye mwenyewe. If you can show support hapo, msaidie afike ngazi. Yani wewe usiwe mtu wa kumshika mkono ukamshusha ngazi. Rather uwe mtu wa kumshika mkono ukampandisha ngazi. Ina maana ukiwa ni mtu wa hivyo, akipanda ngazi ambayo atapata labda mshahara mara tatu yaliyokuwa anaupata nyuma, utafurahia. Akifanya kazi akafanikiwa ile kazi, akifanya hivyo wewe utafanikiwa. Mimi natolea mfano. Mimi nimetoka kwenye ajira, lakini nafanya marketing consultation, nafanya hizo printings, promotions, event management.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati na
Ah, kuna title moja umesahau, wewe ndio msemaji wa Proud Wives.
Proud Wives. Yes. Yeah, sisi we are proud to be wives. Kwa hiyo ukiangalia katika vyote hivyo ninavyovifanya, kuna wakati ninachoka kuliko maelezo.
Yeah.
Lakini I always look back and nitamwambia mwenza wangu kwamba can you support me on this? Ile support inayotokaga kwake huwaga na appreciate kuliko support itakayotoka kwa mtu yoyote. Kwa at times namtaniaga, naambiaga mimi striker wako, kwa hiyo wewe kanisaidie kumaliza ili kufunga ili goli.
Wow.
Ni kitu ambacho kinaweza kikifanyika hivyo napata furaha hata kama na support za watu wengine, marafiki, ndugu, jamaa pembeni, lakini support inayotoka kwake I always appreciate it kuliko, kwa sababu nimeona kwamba amekithamini, amenithamini and ame appreciate juhudi zangu extra za mimi kuwa mama bora, kuwa mke bora, kuwa mfanyakazi bora, kufanya vitu vyote hizo. Kwa hiyo kwenye mahusiano, kuwa daraja la kumpandisha mwenzako na sio daraja la kumshusha.
Aende juu.
And wanaume waelewe kitu kimoja, ukikutana na mwanamke ambaye ana support, yani ni wewe utakavyojiweka. Ukiamua kuwaza upande mbaya bana, siku zote maisha mambo yataenda hivyo hivyo.
Mambo yataenda hivyo hivyo.
Akili ya mwanadamu iko hivyo. Ukiamua kuwaza upande mzuri, utaenda upande mzuri. Kwa mfano, itokee kuna kazi ambayo ni mke wako labda ameichannel mahali au girlfriend wako, lakini ile kazi labda mtoto wa kike hawezi kuifanya pase. Wewe ukichip in pale, ile hela mkiipata ya kwenu sio ya kwenu,
Ya kwenu na mambo yanaenda.
Ya kwenu.
na mambo yanaenda, si ndio?
Nadhani kungekuwa na huo mtazamo kwa upande wa wanaume, haya yote tusingekuwa tunayazungumza hapa na tungefanikiwa sana.
Yeah.
Lakini kwa message ambazo tumezipokea pamoja na comments ambazo nimezisoma, inadhihirisha kabisa ni kwa namna gani wanaume wana mtazamo tofauti kabisa na ile ambalo mmoja akasema mwanamke akikuzidi kipato hata unyumba utakuwa upewi. Yaani usikubali.
Umeona hiyo hofu sasa.
Anakuambia hata unyumba utakuwa upewi kwa sababu atajiona yeye ndo yeye.
Hatari sana.
Yaani vitu vingi sana ni jinsi sisi tunavyo tune akili zetu na mindset zetu, lakini naelewa kwa nini Sulemani aliomba hekima. Hekima it's everything kwenye maisha. Ukishakuwa na hekima, hata huyo mtu wako ukimwambia, nadhani sasa ifikie hatua basi, kwa sababu haijakuwa utamaduni wetu, tukaeni mezani tuongee, tuanzishe vile videti vya kwamba mtoe mtu wako afu mwambie bwana, mimi na 1 2 3, nikifanikiwa wewe achana na notion hii, siwezi kuwa hivi, usijipe mawazo ya kitu ambacho mimi siwezi kuwa, siwezi kufanya. Ndio maana zote mimi nasemaga usiwaze mtu atakachoweza kukifanya, Atakachoweza kufanyiwa na mtu, waza yule mtu wako kitu gani ambacho yeye hawezi kufanya.
Na kwenye maisha hakuna bahati mbaya kama ukaoa au kuolewa na mtu ambaye ana mtazamo ambao ni hasi.
Basi Lisa, Kweli utapata tabu.
Yaani hiyo ni bonge la bahati mbaya, yaani utateseka.
Ndio maana sasa ukiangalia sisi kama kwenye Proud Wives kuna vitu vingi sana tunazungumza mle ndani. Vitu vingi sana. Cha kwanza tunasapotiana sana mwanamke uwe na kitu cha kufanya, kazi, tunashauriana masuala ya afya, tunashauriana vitu vingi, lakini kikubwa tunasema kabisa kwamba you have an opportunity ya kufanya kitu extra. Fanya.
Fanya.
Masaa 24 ni mengi. Yaani usitegemee ukafanya kazi masaa mawili ukatoka uka relax tu. Hapana. Kama unataka kweli ufanikiwe na kama kweli una extra time, ile extra talent hebu itumie. Fanya kitu extra, upate kitu, kiongeze kitu fulani thamani kwenye familia zetu.
Gharama za kujiunga.
Una ndoa kwanza?
Si
Gharama ndoa kwanza.
Hilo ndo la kwanza.
mnaniandaa. Mnaniunga, mnaniandaa kuja kuolewa.
Sisi hataharibu title. Hataharibu title.
Hakuna single ladies, ni taasisi ambayo iko registered kabisa, taasisi ambayo tunafuata sheria na taratibu. Kwa hiyo lazima uwe una ndoa halali, whether ya Kiislamu, ya Kikristo, ya mahakamani, lakini halali.
Sawa sawa.
Wow.
Ndoa halali.
Kwa hilo tutakuja kuongea baadaye ukishaolewa Japani, afu ndo tutarudi hapa tutakuja kujadili tena. Basi Lisa, sisi tukushukuru sana. Umeongea vyema na wasalimie sana Proud Wives, na sisi tunajivunia nyie. Vipi Yusta, usha join?
Madhali msemaji yuko hapa. Basi wakati mwingine mtanialika mie hapa hapa.
Haya bwana, basi Lisa mwanafamilia wetu wa EATV zamani, lakini leo kaja kama msemaji wa Proud Wives. Sisi tunakushukuru sana, na ni saa 5 tayari imeshafika, saa ya pili ya Mamamia. Tunaamini darasa limekolea, kama alijakolea
Sana wameelewa.
Tuna cha mwisho, tunajua na mthamini inaendelea and nafahamu mko Shinyanga kwa sababu
Vidume vimeelewa.
yes.
nafuatilia.
Ndio.
Hivi kuweka mtoto mmoja kiasi gani sasa hivi?
Uko vizuri. 6,000 tu.
Vile vile.
6,000. Kwa hiyo tukiweka watoto, tukiweka watoto wangapi?
Kama Proud Wives sasa.
Watoto 20.
Tunawasikiliza nyinyi.
Masa hapo kutazama kaa watoto wangapi, sisi tunataka kutajia idadi kubwa ujue.
Kwa hiyo 6,000 kwa mwezi, si ndio?
Yes.
Kwa mwezi. Kwa
Ndio.
Mnataka kuweka watoto 20.
hiyo sasa at least watoto 20
20 niko hapa. Mara CFC 120,000 kama ni watoto 20.
watoto 20.
Yeah.
Sawa, tutawaweka watoto 20.
Wow.
Wow.
Asanteni sana Basilisa, asanteni sana Proud Wives. Tutawaona kwenye mitandao wakati wanakuja kutoa mambo yao.
Tutawaletea kabisa.
Asanteni sana.
Tunataka mtoto wa kike afanikiwe, tunatamani mtoto wa kike afike mahala.
Ndio.
Binafsi unajua ari yangu siku zote.
Yeah.
Sawa sawa.
Mimi ninavyotamani mtoto wa kike afanikiwe. Ndio maana binafsi.
Yeah.